Katika kuelekea kutazama mchezo mkali kabisa Young Africa Sports Club dhidi ya Rivers United kutoka kule nchini Nigeria, ni katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mbele yangu yupo mzee hapa naye ambaye amevalia kilemba cha Yanga na jezi yake ya Sport Pesa ya Young Africa Sports Club. Hii ni nyeusi, wanasema jezi ya mauaji. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, hujambo? Habari za kazi?
Mimi niko poa kabisa, sijui wewe.
Mimi ni mzima ndani ya raha ya kushinda kwa Yanga.
Naona mashabiki ni wengi sana na wamejiamini sana kwamba mnaibuka na ushindi hii leo.
Cha kwanza naomba nijitambulishe. Mimi naitwa Mwalimu Mseke mzee, yani mzee wa Yanga. Natoka Kasulu, Kigoma. Nimekuja hapa kwa ajili ya Yanga peke yake tu, kwa sababu najua kwamba lazima ishinde.
Wengi wanasema mnasafiri na vitu huko kutoka mikoani huko.
Tumekuja tu kwa usafiri wa kawaida. Huo usafiri wa vitu hapa sisi hatuna. Sisi ni utaalamu, tuna sayansi ya kawaida ambayo tunaishi nayo.
Lakini uhakika mpaka sasa bado mnao, mara baada ya kwamba mmeshinda katika mechi ya kwanza goli 2-0. Hii leo unadhani mchezo utakuwa wa aina gani kwa klabu ya Yanga, lakini pia wa aina gani kwa klabu ya Rivers United?
Hakika yake sisi kwanza tunao mtaji na uhakika wa kuendelea na ushindi tunao, ukizingatia kwamba tuliwapiga kwao mbili, huo ni mtaji mkubwa, na hapa kwetu hatoki mtu, hatoki mtu. Hakika tunahakikisha, kwa sababu kwanza timu yetu tunaiamini, iko timu kamili gado, mbele, kati na nyuma, kote imejaa. Yaani kwa hiyo hiyo ndio sababu tu peke yake inayotuwezesha kujidai na kuona kabisa kwamba ushindi ni lazima.
Wengi katika klabu bingwa msimu uliopita Simba walitolewa hapa na msimu ule wana Jwaneng Galaxy baada ya kushinda ugenini, lakini hapa wakaja akafungwa tena. Unadhani hii haiwezi kurudia kwenu ingawa mashindano ni mawili tofauti, klabu bingwa na shirikisho?
Ni sahihi, walitolewa na inategemea timu yao ilikuwa vipi, kwa sababu kipindi kile cha kwao ni ilikuwa ni timu ambayo ni ya kuungaunga pia, na ndio maana walitolewa. Lakini sisi kwa jinsi ambavyo ilivyo tuna uhakika, kwa sababu timu yetu ni kamili, na kutolewa kwa timu yetu kwa kipindi hiki hakika yake itakuwa ni muujiza mkubwa. Lakini muujiza tuutegemee, muujiza mkubwa tunaotegemea ni ushindi tu, kwa sababu timu yetu ni kamili.
Ukiwa mzee ambaye umetazama Yanga miaka mingi sana, unadhani leo waingie na tahadhari gani Yanga?
Hakika yake hiyo unayosema, ni waombe na ni wasihi wasibweteke na magoli hayo waliyopata, waweke tahadhari kama waliocheza kule Nigeria kwa kuweka ukuta kwanza kwa kuheshimu, kisha wakashambulia. Ningewasihi wakafanya hivyo, kwa sababu matokeo ya mpira yana maajabu yake, japo tunajiamini.
Kuna mashabiki wengine wanaombea njaa mfungo leo.
Hao wanaoomba ni dua za kuku, dua la kuku alimpati mwewe. Kwa maana hata kama kuku akiomba mwewe avunjike bao, hatovunjika, kwa sababu uwezo tunao bado. Wao waendelee kuomba na maombi yao yatazikwa chini.
Simba walivyotolewa waliwacheka?
Na
Simba walivyotolewa waliwacheka?
hatukuwacheka kivile, ila kwa sababu ya maneno yao walijicheka wenyewe, maana wameanza kujidai, wakaanza kujiona wanaizidi Yanga, lakini hatimaye wameondoshwa.
Kwenu vipi leo hawawezi kuwacheka?
Yani nina uhakika hatutochekwa. Nina uhakika hatutochekwa kwa jinsi ambavyo mimi narudia tu yale yale kwamba timu yetu ni nzuri, ina uwezekano hata wa kutoa ubingwa wa kombe hili la shirikisho Afrika.
Kwamba sasa hivi hamuiwazii tena nusu finali, mnawaza ubingwa wa kombe la shirikisho.
Yaani sisi robo finali ni mwiko sasa, tunasonga nusu finali hadi finali.
Finali, finali.
Nusu finali finali.
Alafu kombe.
Robo, alafu kombe. Ndio ndoto zetu. Haya mambo ya robo tuwaachie hao watu waliozoea robo robo. Wakae na robo robo zao, sisi tunaenda nusu. Na ile kuchekacheka kwao tukuone sasa, sijui itakuwaje. Tutakuwa tumeuvunja mwiko wao.
Nataka kusema ile paredi ambayo ilipigwa mwaka jana baada ya kubeba kombe la ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League inaweza ikarejea tena na kombe la shirikisho.
Inarejea ndio. Yaani tuna uhakika ile gwaride ile itarejea. Ni mwase tu Bwana Kamwe aiandae haraka sana, sisi tuicheze. Tutaicheza ikiwezekana mwezi mzima, kwa sababu ya hawa ndugu zetu ambao wanatubeza beza wakifikiri kwamba sisi ni level zao. Sisi sio level zao.
Aziz Ki leo unatamani aanze au aanze benchi kama kawaida?
Kwa kusoma mpira anaweza akaanza benchi, kwa sababu hii ni utaalamu wa Profesa Nabi kuweza kujua kwamba nenda kafanya hivi, nenda kafanya hivi. Tuna kocha bwana ambaye hamithiriki, hafananishwi na kocha mwingine hapa Tanzania hata Afrika. Timu zingine zinamlilia ili aweze kumpata, lakini hapa tuna imani na GSM atamzuia mpaka tu raha zetu zipate kuendelea kumiminika. Hakika.
Bwana Bernard Morrison kule hakucheza, wengi wakasema oh, mara akavujisha siri za timu mara nini. Vipi leo unamtamani?
Morrison ni mchezaji mzuri.
Morrison ni mchezaji mzuri, lakini kwa uzuri wake siwezi kusema kitu chochote, maana naye anajichanganya muda mwingine tabia zake, muda mwingine hali zake, lakini kwa sasa ninachokijua mimi ni mgonjwa, ni mgonjwa na wala si kwamba ana mambo mengine ambayo tunayawazia sisi tuko pembeni. Tunamwamini au tunawaamini wa viongozi wetu wanasema yeye alikuwa mgonjwa na tunaamini hivyo, ila kama atakuwa amepona kacheza. Sisi kila mchezaji wa Yanga tunamwaminia. Yaani kila yeyote anayeinuka na kucheza tunamwaminia. Hakuna hata mmoja tunayeweza kusema wewe hapana.
Unawaambiaje wana Yanga ambao wapo njiani wanakuja, wengine wamefika uwanjani tayari? Nini neno lako la matumaini kwao?
Wao waje tu kwa, yani waje kifua mbele na waje kwa shangwe kubwa kwa mategemeo ya ushindi na kusonga nusu fainali. Hamna shaka. Hamna shaka, waje tu.
Pamoja sana mzee wangu, shukrani sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa J5 TV, huyo ni mzee ambaye amemwaga madini yake na mbele yangu hapo tayari mashabiki wamepanga foleni kwa ajili ya kuingia uwanjani. Mashabiki ni wengi kweli na ikizingatiwa muda bado ni mapema sana, na mechi inapigwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za usiku wa Jumapili ya leo. Mimi naitwa Mesto Eliudi. Nyuma ya kamera yupo Didas Online. Muhimu tu endelea kutufuatilia J5 TV katika mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata matokeo, matukio na habari mbalimbali nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa.